Timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens imeagwa na kukabidhiwa bendera ya taifa na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu tayari kushiriki mashindano ya Challenge huko Uganda. Taarifa zaidi na Charles Mubea kutoka mkoani Kagera.
Ikiwa mnaona bendera hii, basi itawapa nguvu kwamba wananchi mnawakilisha nchi, mcheze kwa nguvu, kwa ari.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akikabidhi bendera ya taifa kwa mkuu wa msafara wa timu ya taifa ya soka ya wanawake Kilimanjaro Queens Salum Chama katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kagera muda mfupi kabla ya timu hiyo kuondoka kuelekea nchini Uganda tayari kwa michuano ya kombe la Challenge. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amewataka wachezaji wa timu hiyo kudumisha nidhamu na kurudi na ushindi, ile hali nahodha wa timu hiyo Sofia Mwasikili akiahidi ushindi na kutoa shukrani zake kwa
Naomba muwe mabalozi wetu wazuri.
Kutupa hamasa.
wakazi wa mji wa Bukoba.
Napenda niwashukuru wananchi wa Bukoba kwa kutupokea vizuri na kutuonyesha hamasa kwamba wako pamoja na sisi. Niahidi tu kwamba huko tunakwenda tutafanya vizuri na tutarudi na kikombe hapa.
Tunaomba muwe mabalozi wetu wazuri kule Uganda, mkaipeperushe bendera yetu vizuri, muje hapa na ushindi, msiende kusindikiza.
Kocha wa timu hiyo Sebastian Nkoma amesema licha ya ushindi wa mabao 3-0 iliyopata timu hiyo dhidi ya Burundi katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliofanyika katika uwanja wa Kaitaba, amegundua kasoro ndogo ndogo ambazo ameahidi kuzirekebisha.
Kili kwamba timu yangu imecheza vizuri na tumeweza kushinda, lakini ushindi peke yake ulikuwa hautoshi kwa sababu kuna makosa mengi. Kwa mfano tulikuwa tuwe na magoli mengi sana, lakini tulikosa magoli mengi sana ingawa tulipata magoli ya kutosha vile. Kwa maeneo madogo ambayo yamebaki nitajitahidi kufanyia kazi kwa muda ambao napata, vipindi vifupi vifupi ambavyo tutakuwa tuna break tunakuwa tufanye kazi, lakini matatizo makubwa yako kwenye striking force ambayo ndio kazi kubwa naweza kuishughulikia kuanzia leo jioni.
Timu hiyo imeondoka nchini ikiwa na matumaini kibao ya kunyakua kombe la michuano hiyo ambapo imepangwa kundi B lenye timu za Rwanda na Ethiopia. Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Kila la